Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kanisa la Bwana, nimekuja kuwapatia moyo, maana Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tena nimekuja siku ya leo nitaka kuongea na maisha ya mtu ambaye ameweza kufika mwisho na kusukumwa na maneno. Mambo yamemsukuma ikafika kiwango mpaka kulemewa, anakata tamaa, anaanza kujiuliza kwa nini mambo haya yananipata, kaĩ Ngai ũndiganĩirie, ama ni jambo gani ambalo hili linatendeka kwa maisha yangu, kana kwamba ninateseka. Na ndio maana ninataka kuleta neno hili, na neno hili ambalo Bwana amenipatia katika kitabu cha Isaya. Nitasoma kitabu cha Isaya 61 mstari kuanzia mstari wa 6 na tukasoma pamoja. Mbali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, na waiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao mtaimiliki maradufu, furaha itakuwa ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema mbali nyinyi mtaitwa makuhani. Kuna wakati Mungu anawaita ama jambo linatendeka, Mungu anakuja kuwapatia watu wake majina, majina ambayo ni majina mazuri. Wakati mtu anapoitwa mtumishi, inamaanisha mpaka mbinguni anafahamika kwamba mtu huyu amekubalika kuitwa mtumishi. Na maandiko inaenda kusema kwamba watawaiteni wahudumu. Yes, watasema kwamba nyinyi ndio mnavusha mambo haya kuelekea pahali pengine. I believe ya kwamba dada yangu, ndugu yangu ulio mahali pale, na kuna mambo yamekuzidi kwa nguvu, yamekulemea, yamefanya moyo wako kuinama na hata kulemewa, unafika kiwango cha kukata tamaa. Dada yangu, usijali na usife moyo, because there is God somewhere. Kuna Mungu mahali. Sijui watu wametengeneza methali juu ya maisha yako, wanasema nini? Labda wametengeneza methali kusema kwamba wewe umemwasi Mungu ndio maana unateseka. Inawezekana wametengeneza methali ile ya kukutafutia aibu. Kuna watu aina fulani ambao wana uwezo wa kuharibia mtu jina. Sijui unafanya kazi wapi, sijui leo maisha yako yako vipi, lakini kile nataka kusema ni kwamba kuna siku wale watu waliokuaibisha watakupatia jina ambalo ni jina njema, jina nzuri, jina ambalo litakuwa la msaada kwa maisha yako. Watasema wewe ni mtumishi, mtu ambaye ameteuliwa na Mungu wa mbinguni, mtu ambaye ameteuliwa, amechukuliwa na Mungu aliye mbinguni kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. So sometimes in life ni vyema wakati mwingine katika maisha unapata kujipatia moyo. People can leave you. Kuna uwezekano watu wakakuacha, maana wao ni wanadamu, wana uwezo wa kukuacha, wana uwezo wa kukugeuka, but you better believe in God. Kuna siku jina hilo wanakuita litabadilika, hawatakuita jina lile wanakuita leo. Sijui kwa nini nasikia sauti inayotaka kuninenea na ninene na watu wake kuhusu maneno haya, sababu ni maneno ambayo yako na msaada kwa ajili ya maisha ya mtu. I believe one thing in life, that people can call you failure, but if you don't believe on failing, you can never fail. Hello? If you don't believe on failing, people can call you failure. Watu wanaweza wakakuita jina lile kwa mara mingi, wakuite majina. Unajua kuna watu, verse 7 inasema badala ya aibu. Do you know there is certain people, kuna watu wanagoja aibu yako. Kuna watu wanagoja ulemewe hayo mambo unafanya. Kuna watu ambao wako pale wanagoja aibu, but they'll never, hawatapata aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanagoja vile utakavyoambiwa kwamba vile umelemewa, but you have a God. Our God is a mighty God. Yeye hajui kushindwa. Watu ndio wanajua about failures. One of my vocabulary in my life is about succeeding where people have failed. Mimi ninaamini Kwamba kushinda mahali watu wamelemewa. Because one thing that I believe in life, that if you have God, you have everything. Kama uko na Mungu, uko na kila kitu. No matter how people think about you. Kuna uwezekano watu wanakufikiria vile wao wanavyotaka, but they never understand that there is God somewhere, kwamba kuna Mungu mahali ambaye anaweza akawa msaada wako. Mungu mahali na anaweza kukusaidia. Kuna uwezekano watu wakakuona kama hauna mamlaka, watu wakaona kana kwamba umekata tamaa. Kuna watu wanatafutia watu aibu, na Mungu na akawaondoa watu hawa katika maisha yako, na si Mungu akakushindania kwa vita hii. Badala ya upate aibu mahali unapofanya kazi, badala upate aibu katika ndoa hiyo umeolewa, badala upate aibu katika kanisa hilo unasoma, utapata maradufu. You receive more grace. Watu waligoja maisha yako yaangamie, but believe me today that there is God somewhere. Mimi nimekuja na ujumbe nikuambie, badala ya aibu utapata maradufu. Badala ya biashara yako kuisha, ushindi wa Bwana uko mikononi mwako. Ushindi utokako mbinguni kwa Mungu. Oh my God, I'm feeling that kuna mtu ambaye anahitaji neema na kibali cha Mungu. Kuna watu wanakutafutia aibu. Dada yangu, sijui na sikuoni, lakini kuna kitu ninaamini. Sijui umekuwa ukipitia hali gani ya maisha, but remember this, wakati watu wanakutafutia aibu, Mungu naye anakutafutia ushuhuda ambao watu wote watakaoinama mbele zako na waseme na kwamba Mungu wa mtu huyu ndiye atakayeabudiwa. Nilikuwa ninashangaa jana nikianza kujiuliza maswali mengi kuhusu maisha, na nikaanza kujiuliza kuhusu Danieli. Watu walikuwa wanaendea Danieli katika nyumba ambalo alikuwa anakaa, maana mfalme Dario ametoa amri kwamba pasiwe na mtu anayemwabudu Mungu, na akaendewa pale na wanajeshi, akakuja akikemewa na kila mtu kwa njia, mpaka akapelekwa mahali palikuwa ni pa sheria, akafanyiwa judgment. Watu wakisema, oh, kanajifanyaga, oh, getuaga, kaigai waweko, kaigai wamutiganĩirie nĩkĩ? Watu wanauliza mambo mengi, wanauliza, oh, mambo mengi wanauliza, lakini kuna kitu moja hawakumbuki, that the God of Daniel is living. Mungu wa Danieli yuko. Kuna watu hata leo wanauliza, wakati unaumia, kwani Mungu wako yuko wapi? Kuna watu hata leo wanauliza, wakati unapitia hali ngumu, kwani Mungu wako amekuacha? I think Danieli kabla atolewe pale palikuwa pa kesi, afikishwe pale katika tundu la shimo la simba. Na kama unaona mahali mfalme anaenda, ninataka uone msafara wa watu ambao wamekuja kuona ukiaibika. I believe labda kuna watu wamekaa mahali waogoje ukiaibika mpaka wanafuata msafara huo ukiwa umevaliwa pingu za aibu. But I believe, na ninakuja kukunenea nikwambie, badala ya aibu utapata maradufu. Wakapeleka Danieli wakamtia kwa shimo, na mpaka mfalme akatia sahihi, akaandika akasema, na hili mawe nimefunga nalo hapa, pasiwe mtu ambaye anaweza kuliondoa. Sijui ni nani amekuweka mahali uaibike, na wakaeka mawe ambayo wanasema pasiwe na mtu atakayetoa hilo mawe. But one thing that they forgot, that your God sio mwanadamu, hahitaji mlango ndiye apite, hahitaji kupata geti imefunguliwa ndiye apite. If you believe with me that your God can pass everywhere in order to rescue your life. Walifunga pasipite mtu, walifunga pasipite wanajeshi, but walisahau God hatumiangi mlango. Praise the name of the Lord. Wakarushwa, wakaachwa. But Mungu alipita kwa njia ambayo haijulikani alipita wapi, akawafunika simba walio na njaa midomo, wakawa mattress. Hapo kwa aibu yako Hapo pameandaliwa aibu yako, hapo ndipo Mungu anakutengenezea jina, na jina ambalo utakalolipewa litafanya mpaka familia waanze kukuheshimu, litafanya watu waanze kukutafuta, litafanya watu waanze kutoka mbali. I believe kuna mtu mahali hapa ninayenenea siku ya leo, watu wataanza kumtafuta, watu wataanza kuja kwake, maana walikuwa wanangoja haibike. But kabla siku ya kesho ikuche asubuhi mapema, mfalme hakupata amani. Leo ninajua kwamba kuna mtu alikutafutia aibu, lakini amani hatapata, hatalala. Yule aliyekuwa kwa shimo ni Danieli, amelalia matresi nzuri inaitwa simba. Na unaona kwanza ni nzuri juu iko na manyoya kubwa. Oh my God. People wanamtaka aibike, wanamtafutia aibu, lakini badala apate aibu, Mungu alisema no, mtu huyu wangu hawezi pata aibu. I believe, ninaamini mama wewe, kijana, mhubiri, nabii, kwamba Mungu hawezi kubadilisha upate aibu. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia, no ndangĩreka gĩkũnine. God know what is disturbing your life, but God cannot let that thing to destroy your life. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia na ndereka gĩkũninũkie. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ marauga. Mũthamaki akĩaga toro, mfalme akakosa usingizi. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩ Ngai angĩenda gũkũrathima, ndarenda kũũria umĩte rũrĩrĩ-inĩ rũrĩkũ. Mungu akitaka kukubariki leo, hahitaji kujua historia yako, ati ulitoka wapi. No, hapa hakushida akitafuta Danieli kwa ati ni wa familia gani, kwamba wana maploti ama hawana. No, hata hakuangalia amesoma ama hakusoma. No, but alitaka kujiprove ndani yake kwamba yeye ni Mungu na wanaomwamini na wanaomwabudu hakuna siku watakapoangamia, watakuwa mashujaa na tena mashahidi wanaoweza kusimama. Badala ya aibu wataweza kuinuliwa. Ninaamini kwamba badala wewe uaibike, utaweza kuinuliwa. Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, I have suffered a lot, but now it is enough. Nimeteseka sana, lakini leo ni mwisho. Maandiko yanasema vizuri, badala ya aibu na badala ya fedheha, waliotaka watu wakuje wakuchote vitu vyako waende navyo, waliotaka Shylock wakuje ati kwa sababu sasa hauna kazi, tell them you have failed. Devil, you have failed. Me, I announce in human life, ninatangaza kwa maisha ya mtu kwamba devil, you have failed. Devil, you are failure. Watu hawa hawataibika. I don't know why this message today, but one thing I believe that our Father is a God who love his own children. Sijaona baba aliye na upendo kama Mungu wa mbinguni. Alitoa mtoto wake wa kipekee akafa pale msalabani Kalvari kwa ajili yako. Hakuna Mungu aliye kama huyo. Kuna watu wanagoja mali yako ichukuliwe. Kuna watu wanagoja sababu hauna kazi, maisha yako iishe. But today I announce to devil, devil, you are a failure. These people, they gonna prosper. Devil, you are a failure. In the ministry of gospel, there is no perishing. Katika ministry hii ya Injili hakuna kudhihakiwa. Maandiko yanaendelea kusema kwamba basi katika nchi watamiliki maradufu. Huku wanasema hautakaa, huko walikutoa. Mungu anakuambia kwamba huko utamiliki. You'll own. Kama hauko, unajua kuna watu wanaishi mahali but they own nothing. Kuna watu wanakaa area kama mimi nakaa hapa Kahawa West. Kuna watu wanakaa area but they have neither even a small portion, mpaka hata hawana hata biashara. Lakini leo mimi natangazia mtu kwamba Mungu ambaye aliyekulinda, Mungu ambaye amekuita anakuambia utamiliki. Labda walisema hautamiliki pesa, leo mimi nakutabiria kwamba utamiliki. Labda walikutabiria wakasema hauwezi weka biashara, mimi nanena katika jina la Yesu Kristo. Ninanena neno hili kama nimevaa mvazi ya anointing na mafuta ambayo Bwana aliweka ndani yangu, na katika nguo hilo la anointing ya Roho Mtakatifu, ya kwamba ninatabiria mtu kwamba unaweza kumiliki. Kuna kitu utaanza kumiliki. No matter people have said no, but by the name of Jesus, by the power and the anointing of God, today you start, utaanza kumiliki mali. Oh my God, utaanza kutawala vitu, utaanza kutawala mahali, utaanza kutawala katika mahali because of God. Utaanza kumiliki. My sister, arise and shine, because wakati wa mwangaza wako umefika. Watu waliokungoja, tiga kwĩnyita rũthĩa, Ngai ndagũtiganĩirie. Tiga kwĩmena, Ngai nĩakwendete. Ngai ũcio ũkwendete e muoyo. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ anjiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakuoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakuoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga. Ndahoera andũ aya, Baba nĩ ũnjiguaga. Ndahoera bũrũri witũ, Baba nĩ ũnjiguaga. Ndahoera mĩciĩ yao, Baba nĩ ũnjiguaga. Ndakuoya ndĩtheretie, Baba nĩ ũnjiguaga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wametafutiwa aibu, wametafutiwa aibu ili waaibike. Jehova Jireh, tazama wazee hawa, wamama hawa, vijana, watumishi ambao wangekuwa na maisha, kuna watu wamekaa ili wakawatafutia aibu. Jehova Jireh, ninaomba kwa miguu yako nikinyenyekea kwamba Mungu ukaondolea watu hawa aibu yote anda ambayo ilikuwa imeandaliwa, kila fedheha ambayo ilikuwa imeandaliwa, kila fedheha ambayo kuwa ilimeachiliwa, Baba Mungu wa Israeli ukawaondolea. Baba, unaweza kuwaondolea. Inua mkono wako mwenye nguvu na kushuka kuanza kuondoa kila uchafu wa aibu, kila uchafu wa fedheha ukawaondolea. Kumbuka watu hawa wanaonitazama Bwana, ukaweza kuwasaidia na kuwasimamisha. Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Kalvari, ukaweza kuwa pamoja na wao. Na Baba, jina lako litahimidiwa. Rĩtwa rĩaku rĩambarario Ngai. Linda watu hawa Bwana. Nimesema devil you are failure. I repeat, devil you are failure. Mipango yote uliyokuwa umeandaa, you are a failure. In the name of Jesus, you are a failure. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tia watu hawa moyo, watie nguvu, waachilie mkono wako ulio na uwezo wa kuwaokoa. Give them the hand of comfort. Anza kuwainua mahali walikuwa wameachwa, wainue sasa wakaweza kumiliki. Bwana wabariki, Bwana wapende. I love you all. Nahubiri katika kanisa la Holy Truth Christian huko Kahawa West. Mungu awapende na wabariki, ambao tumeshiriki pamoja na si Mungu awe pamoja nasi. Barikiweni sana. Amen, amen, amen and shalom.